Kwa hiyo nataka kuwahakikishia Watanzania swala la ajira tumelijibu kwa vitendo. Tunalijibu kwa vitendo kwa kuwa na miradi mikubwa kama hii. Watanzania mtembee kifua mbele. Kinachotakiwa sasa, msichague kazi. Kandarasi akishaanza hapa, nitashangaa sana kama wananchi wa Ihumwa watakuwa hawaji kufanya kazi hapa na kutengeneza manoti ya fedha hapa. Huu ndio wakati wa kuwajenga Watanzania. Vya bure hakuna. Na asiyefanya kazi asile, na asipokula afe. Hii ndiyo lugha ya ukweli, na siku zote tutawaambia ukweli. Kama kuna miradi hii yote, Watanzania wanatakiwa waende wakafanye kazi, halafu awepo mtu analalamika njaa, alalamike vyuma vimebana, amejibanisha yeye mwenyewe vyuma, avifungue kwa kufanya kazi. Na ndiyo maana nasema ndugu zangu, mimi nawapongeza sana Watanzania wote kwa mafanikio haya makubwa ambayo yameanza kupatikana katika nchi yetu. Nchi yetu imeanza kuwa nchi ya mfano. Na ndiyo maana Mheshimiwa Balozi hapa amezungumza, ameeleza jinsi Tanzania inavyosifiwa. Tuvipende vyetu. Hii reli hakuna mahali pengine. Wapo wengine wamejaribu jaribu, wamejenga ya ovyo ovyo tu. Lakini hata mafanikio haya wengine hawawezi wakafurahi. Ajira mtoe ninyi kwa watu mamilioni. Miradi iende, fedha zipatikane, Watanzania walipe kodi. Kila mradi unafanikiwa. Hiki ni kitu cha kujivunia sisi Watanzania. Haijalishi kwamba haya yanafanyika wakati Magufuli ndiyo rais. Mimi ni wakupita tu. Lakini maendeleo ya Watanzania ni lazima yabaki, na historia ya Tanzania ni lazima isimame. Mimi nitakuja wakati wangu, nitaondoka. Alikuwepo Nyerere, alifanya yake akaondoka. Akaja Mwinyi akafanya yake akaondoka. Akaja Mkapa akafanya yake akaondoka. Amekuja Mzee Kikwete amefanya yake ameondoka. Na mimi nitakuja nitafanya yangu nitaondoka. Lakini Tanzania itaendelea kubaki. Na ndiyo maana haya tunayoyafanya tunayafanya kwa manufaa wa Watanzania na vijana wanaokuja baadaye, ili wakute Tanzania yenye neema, yenye kupendeza, yenye viwanda vingi. Ihumwa oye! Tanzania oye! Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, nimekuja hapa kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi la mradi huu wa reli, ambapo reli hii ya kisasa kutoka Dar es Salaam kwenda mkoa wa Mwanza na Kigoma na hatimaye kuelekea nchi ya Burundi na Rwanda. Nimetumia muda mwingi kuelezea umuhimu wa faida ya mradi huu. Napenda pia kutumia fursa hii kuwashukuru sana wananchi wa hapa Ihumwa. Ihumwa nilikuwa napitaga tu barabarani kule juu, sikujua kama ni mji mkubwa kiasi hiki. Kwa kweli wananchi wa Ihumwa, kwa sherehe hii ya leo na baraka hii ya leo, ninaahidi kutengeneza barabara ya lami kutoka hapa mpaka pale njia panda. Na waziri huyu huyu wa ujenzi aanze kufanya mipango, barabara itandikwe, wananchi wa hapa waweze kufaidi matunda ya kweli ya maendeleo ya Tanzania mpya. Ili treni itakapokuwa inasimama hapa wafanye biashara, lakini pia watani zangu Wagogo na fisi zao zipite kwenye lami. Ihumwa oye! Hapo vipi watani zangu, mnasemaje? Hapo sawa au sio sawa? Sawa eh? Asante sana.